Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC YALIYOMO. Karibu chai. Tutakueleza kwa nini bei za majani chai duniani zimeshuka na hali halisi ya sekta hiyo hapa Afrika Mashariki. Baadaye Tunisia kujiunga na Jumuiya ya Biashara ya Mashariki na Kusini mwa Afrika COMESA. Tunakueleza hii inamaanisha nini kwa soko la Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kisha wewe ni mpenzi wa mvinyo, tegea tukujuze jinsi ya kutofautisha kati ya mvinyo mzuri na usiokuwa mzuri. Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya, Masalam popote ulipo, natumai huna neno. Karibu katika toleo la leo. So dakta, haya ni makala inayokupa uchambuzi wa kina wa taarifa za biashara kutoka barani Afrika na kwingineko. Mie ni Lynace Mwashighadi. Tuangazie chai. Bei ya chai duniani kote imeporomoka na Afrika Mashariki athari zinaonekana pia. Kilo moja katika ukanda huu kwa sasa ni $2. Katika mnada wa hivi karibuni mjini Mombasa nchini Kenya, chai kutoka Rwanda iliongoza kwa kuuzwa kwa $2.68 ikifuatiwa na Kenya kwa $2.59, Burundi $2.21, Tanzania $1.36 na Uganda $1.21. Katika swala la Kenya kwa mfano, mambo kadhaa yametajwa kurudisha sekta hii nyuma kama vile ubora wa chini wa chai yake uliotajwa na Umoja wa Wafanyabiashara wa Chai Afrika Mashariki. Alafu sababu nyingine ni vikwazo vya Marekani kwa Benki Kuu ya Iran. Iran hununua chai ya Kenya kwa $4, kiwango ambacho ni cha juu kuliko masoko yake mengine kama vile India na Sri Lanka, huku bodi ya chai nchini Kenya ikisema wakulima wake wanaongoza kwa kulipwa fedha nyingi iliyofika dola milioni 690 kwa mwaka uliopita, ikifanya wakulima hao kuwa wa pili kulipwa vyema duniani. Lakini cha kushangaza ni kwamba wananchi wengi wa Kenya hawanywi chai sana, huku asilimia 96 ya zao hilo ikisafirishwa kimataifa. Tumeuliza wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora ni vipi tunaweza kuwezesha wakulima kujikinga na athari dhidi ya kushuka kwa bei ya bidhaa hizi. Hapa hisia zao, tuwasikize.
Kwanza kungekuwepo na taasisi zinazoratibu mifumo ya uuzaji wa zao la chai, kwani itaweza kupunguza mfumuko wa zao la chai. Lakini vile vile tungejikita katika kuzalisha chai yenye ubora na kiwango. Hii itaweza kushinda ushindani katika soko la nje, na vile vile nchi wanachama wa Afrika wangejikita zaidi katika kutengeneza bei ambayo inakuwa na manufaa kwa wauzaji au nchi husika inayouza zao la chai.
Wanabiashara wanafaa wasitumie walanguzi. Walanguzi wakitumiwa, bei ya bidhaa hupanda. Kwa hivyo wanabiashara wasitumie walanguzi hata kabisa. Kisha wanabiashara wanafaa wanunue bidhaa zao kwa jumla na wanafaa wazinunue pia nyumbani, wasiwe wamenunua bidhaa zao mbali sana, sababu hiyo kusafirisha pia inaongeza bei juu. Sasa wanunue bidhaa zao nyumbani, kisha wanunue kwa wingi.
Nimezungumza naye Edward Mudibo, mkurugenzi wa shirika la East Africa Tea Traders Association EATTA. Huwaleta pamoja wazalishaji, wanunuzi na madalali kutoka mataifa ya Afrika Mashariki na Kati. Nilianza kwa kumuuliza athari ya kushuka kwa bei ya chai kwa wakulima, na hii ndiyo kauli yake.
Vile bei ya chai imeshuka kwa 20%, wakulima pia vile vile ile mapato ambayo wamekuwa wakipata ukilinganisha na miaka iliyopita watapata mapato chini kidogo, na hiyo ni kwa sababu chai imekuwa mingi katika hizi nchi 10 ambazo zinaleta chai katika auction ya Mombasa.
Wakulima wafanye nini haswa ili kuweza kujikinga na swala zima kama hili?
Kawaida inaonekana kila miaka 5 bei ya chai hushuka chini, na vile tunavyoona ni kuwa wakulima wajipange mapema, waangalie mazao mengine juu ya kutegemea chai, wafikirie pengine kuweka ng'ombe wapate maziwa, wategemee pia mazao mengine ambayo yanaweza kuwapatia bei nafuu ya kuweza kufanya shughuli za kila siku.
Kwa hivyo chai tunaona vile imekuwa, wametegemea, wakulima wengi wametegemea chai kwa ajili hiyo tu ndio ya pekee imeonyesha ya kuwa inaaminika.
Tunaona katika sekta nzima ya chai hakuna swala la kuongeza thamani kwa chai. Kama tasnia ya chai ifanye nini ili kuweza kuhakikisha kwamba inaangazia nyanja zote ili waweze kufaidika kama sekta?
Ni kile tunavyoona ni kuwa serikali pia iweze kupatia motisha wale wanaouza chai katika mapakiti kushinda wale ambao wanauza vile ilivyo. Na pia inapaswa eneo ya Mombasa kuwe na eneo ambapo imetengwa ili wengi waweze kuleta kupakia chai yao hapo na waiuze kama imeshawekwa katika makaratasi. Vivyo ndio vile Dubai imefanya, na tuko na Dubai Multi Commodity Center imesaidia kwa njia hiyo.
Kwa sasa tupie macho taarifa za biashara zilizogonga vichwa ndani barani Afrika na kimataifa. Kampuni ya huduma za malipo PayPal imetangaza kujiondoa katika muungano wa makampuni yanayopania kuzindua sarafu ya kidijitali ya Facebook maarufu kama Libra. Baadhi ya serikali zimekuwa na hofu kuhusu sarafu hiyo, hususan utakatishaji wa fedha na usalama wa data. Saudi Arabia imesema inaweka juhudi za kuondoa Sudan katika orodha ya Marekani ya nchi zinazofadhili ugaidi. Tangazo hilo limefanyika baada ya mkutano kati ya Mfalme Salman na uongozi mpya wa Sudan. Kuwepo katika orodha hiyo kunafanya Sudan ikose ufadhili wa mikopo kutoka kwa shirika la kifedha la kimataifa IMF na Benki ya Dunia. Shirika la utangazaji la Afrika Kusini SABC ambalo limekuwa na changamoto za kifedha itapokea dola milioni 211 kutoka kwa serikali. Shirika hilo ni miongoni mwa yale yanayosimamiwa na serikali ambayo Rais Cyril Ramaphosa ametangaza kuwa yataendeshwa kwa njia ya uwazi. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Tutakaangazia hivi punde, tunadadisi hatua ya Tunisia kujiunga na jumuiya ya COMESA. Tukisonga mbele kwamba Tunisia inatarajiwa kujiunga na jukwaa rasmi la biashara na usafiri huru lililo chini ya jumuiya ya biashara ya Mashariki na Kusini mwa Afrika COMESA. Hii ina maana kuwa Tunisia itaanza kufanya biashara na miungano mingine miwili chini ya mkataba wa COMESA unaoruhusu kufanyika biashara baina ya miungano mitatu. Miungano hiyo ni Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC na Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Sahara SADC. Katika hatua hiyo, Tunisia itakuwa ikijiwekea huru kufanya biashara na zaidi ya mataifa 24 walio na watumiaji zaidi ya milioni 560. Aidha, thamani ya biashara baina ya mataifa yaliyo katika muungano wa COMESA ulifikia dola bilioni 8 mwaka 2018 kumradhi. Tunisia ikisafirisha nje ya nchi bidhaa zenye thamani ya dola bilioni 14.2 kulingana na Benki ya Dunia hii sasa. Kulingana na waziri wa biashara Omar El Behi, Tunisia inapania kuongeza kiasi cha mauzo ya nje kwa asilimia 35 ifikapo mwaka wa 2020. Kwa sasa naungana naye Mutaju Marobe, mtaalamu wa masuala ya kiuchumi, aweze kutufafanulia zaidi kuhusiana na swala hili. Karibu katika Mitikasi Leo. Tunaona Tunisia, washirika wake wengi wa kibiashara wapo katika bara Europa. Ushirika wa kufanya biashara baina ya Tunisia na mataifa Afrika upo namna gani?
Kwa kawaida uchumi wa Tunisia hutegemea sana mauzo ya nje, hasa nchi za Ufaransa, Hispania na Italia pamoja na Marekani. Na kwa miaka mingi kama unavyojua, mpango wao sasa hivi ni kuongeza mauzo ya nje. Kwa hiyo kwa fursa ambazo ziko Afrika, wameona wakijiunga na COMESA watapata fursa ya kuuza bidhaa zao katika bara la Afrika na kuongeza kwa wingi kuliko katika bara la Ulaya, kwa sababu nafasi ya kuongeza bara la Ulaya mauzo inakuwa ni ngumu kwa sasa hivi, na nafasi kubwa iko bara la Afrika. Kwa hiyo bidhaa zake zitakuwa ni rahisi kuweza kumove katika bara la Afrika kwa urahisi zaidi kama akijiunga na hii COMESA kuliko kwa mwenyewe.
Tunaona Tunisia inapanua wigo wake wa kufanya biashara kando na COMESA, kwa hiyo itafanya biashara na SADC na vile vile Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lengo lao la kuwafikia asilimia 35 unaona litafikiwa?
Ndio litaweza kufikiwa kwa sababu ukiangalia kwa level mafanikio ya Tunisia kiuchumi anaendana zaidi na nchi kama Egypt. Na ukiangalia Egypt ndio katika members wa COMESA ambaye anauza zaidi kwa wenzake ni Egypt, kwa sababu yeye kiuchumi amekuwa ni mkubwa na ana teknolojia kuliko nchi nyingine za Afrika.
Na ukiangalia Tunisia naye bidhaa zake nyingi anazouza nyingi ni zile ambazo zimeongeza thamani. Kwa mfano anauza sana waya, anauza pia vifaa vya magari. Kwa hiyo kwa uwezo huu akiweza kulifikia bara la Afrika na kuuza ndani ya Afrika, nadhani anaweza akafikia kiwango hicho cha mauzo ya nje kwa nchi zingine za Afrika, kwa sababu zitaenda kirahisi zaidi, na pia bidhaa hizi zimeongeza thamani, kwa hiyo zina thamani kubwa kulinganisha na kuuza bidhaa ambazo hazijaongeza thamani.
Kwa kifupi zaidi, mataifa yaliyo katika miungano ichukue nafasi gani ili waweze kuchukua fursa hii ya kufanya biashara baina ya mataifa vile vile kama Tunisia?
Sasa kwa mataifa mengine changamoto iliyopo ni kwamba Tunisia uchumi wake, bidhaa anazonunua kutoka nje ya nchi nyingi ni kutoka nchi za Ulaya na Marekani. Hao ndio tunaita trading partners wakubwa wa Tunisia katika kununua bidhaa za nje. Kwa hiyo nchi za Afrika zingine ambazo zimejiunga na COMESA, chance kubwa ilionayo ni kupeleka bidhaa Tunisia, lakini bidhaa ambazo ziwe na ubora wa hali ya juu, kwa sababu Tunisia ukiangalia kiasili bidhaa zake nyingi ananunua kutoka nchi za Ulaya, kwa mfano hata za vyakula ananunua kutoka nchi za Ulaya na Marekani. Kwa hiyo fursa kubwa kwa nchi za Afrika kutengeneza bidhaa ambazo zina ubora wa hali ya juu ili ziweze kukubalika nje ya Tunisia. La sivyo itafikia hatua ambayo itakuwa kama Egypt ambayo anauza zaidi kwa nchi nyingine kuliko anavyonunua.
Shukran sana Mtaji kwa maelezo hayo. Maonyesho ya kuonja mvinyo yamefanyika jijini Nairobi nchini Kenya. Wapenzi wa vinywaji hivyo, wauzaji pamoja na sekta ya migahawa walimiminika kwa wingi. Mwanahabari wa BBC Vic Chege alihudhuria na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Uzalishaji wa mvinyo barani Afrika umekusanyika sana sana kutoka kaskazini na kusini mwa bara, lakini sasa hitaji la mvinyo barani Afrika linaongezeka. Niko katika hafla ya kuonja mvinyo ili kujifahamisha na aina zake tofauti. Yaonja kama mvinyo. Kulingana na Data Hub, Wakenya hubugia kima cha theluthi moja ya mvinyo chini ya nchi zingine za Afrika Mashariki, lakini wameanza kumimina zaidi.
Watumizi wa mvinyo wanaendelea kuwa na disposable income kubwa, so kwa hivyo wanaweza kutumia mvinyo wa bei ghali ama mvinyo ambao ni wa quality iko higher.
Ni nini hasa hufanya mvinyo kuwa bora?
Mvinyo ni unalingana na kile ambacho tunaita palate, the taste. So palate ya mtu ndio huamua mvinyo ambao ni mzuri ama mbaya kwake. So unapata kuna watu wanatafuta ile acidity kwenye ulimi, kuna watu wanatafuta kile ambacho tunaita tannin. Tannin ni kama vile ukionja majani chai, tea bag, ukiweka kwa mdomo utasikia kitu kwenye ukuta wa mdomo, hiyo ndio inaitwa tannin. Kuna watu wanatafuta ukali ama utamu, so inalingana na consumer.
Je, nawe wajua kukunywa mvinyo?
Kwanza tunaangalia kwa rangi, alafu kisha unanusa, naweza kusikia creaminess ndani ya hiyo wine, alafu kwenye palate nasikia creaminess, nasikia some bit of spiciness ambayo unaweza pea vizuri na nyama.
Vic Chege, BBC.
LMM jina la kwangu. Adios.